Alifariki mwezi Oktoba mwaka jana, inasema kwamba imekuwa ikihangaika ikitafuta haki ya kifo cha mwana wao, lakini haijafanikiwa. Ripoti ya upasuaji wa maiti katika hospitali ya rufaa ya Moi ulionyesha kwamba msichana huyo alifariki kutokana na ugonjwa wa meningitis, lakini familia ya marehemu haikuridhishwa na matokeo ya ripoti hiyo, ikisema kwamba shule ya St. Teresa ilitoa taarifa iliyokinzana.
We are being told he died upon arrival in hospital and she was pronounced dead. Reason being that there is no doctor on record who pronounced the person dead on arrival in school. The second aspect on this same issue is that the ODPP casually perused this file and closed without considering all the factors that surround this matter. In that this is an issue that touches on a medical practitioner, either she is a nurse, she is a doctor, and such cases cannot be closed without the attention of the council that deal with doctors. So we've written to the ODPP Kapsabet to reopen the file. We've written to IPOA in Eldoret also to look on this issue because we believe the investigations were bungled up to favor the school and the patron.
Tukaenda Kabiyet, TCIO akatuambia hiyo kesi tumeripoti, watatuita. Sasa juzi baba yake alipoenda akaambiwa sasa kesi iliisha. Sasa sijui hao wazazi walimu wa Ndalat walikuwa wametafutia marehemu wazazi wengine wenye walienda wakamaliza na hawa kesi, ama sisi ndio bado tuko wazazi.